Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndugu viongozi, mama mfiwa, watoto na wajukuu, lazima nikiri kwamba Jaji Mutungi alinisihi sana nizungumze, akasema bwana wewe, mliopo mnatosha, maana tukitoa hotuba zikiwa nyingi sana na wengine tunaweza hata tukakosea tukasema kidumu Chama cha Mapinduzi, ikawa habari tofauti. Na wakati mwingine pia umri umesogea kidogo, kumbukumbu zinapotea. Lakini baada ya amri ya Waziri Mkuu, basi nimesema niseme kidogo. La kwanza ni kuwa nilipata taarifa ya marehemu kuugua, na sikujua, alinipigia simu mwanawe akaniambia baba anaumwa, lakini kwa nyakati mbalimbali amekuwa anakutaja, kwa tumeona tukupe taarifa. Akasema nashukuru hali yake, lakini inaendeleaje? Amesema hali yake ni ngumu, yuko ICU. Niliahidi kwamba nitatafuta nafasi niende nikamuone, lakini baadaye nimekuwa na visafari safari hivi. Niliporejea Jumamosi nikawa nimepanga nitafute nafasi kwenda, lakini ndio nikapata taarifa kwamba amefariki. Kwa la kwanza ni kutoa pole kwa familia. Ni msiba wenu, lakini ni msiba wetu sote. Na kupitia wakati mgumu, lakini kwa haya aliyoeleza Jaji Mutungi, jinsi serikali ilivyosimamia jambo hili, ilivyolichukulia, niwape faraja kwamba hamko peke yenu. La pili la kusema ni kwamba nimefanya naye kazi Jaji Mutungi. Aliteuliwa 2001, mimi nimeingia 2005 mwishoni. Alimaliza kipindi chake cha uongozi 2013. Baadaye ndio nikamteua Jaji Mutungi, still going strong. Nimefanya naye kazi na ninachoweza kusema tu ni kwamba la kwanza ana sifa ya ukweli. Alikuwa mkweli sana, mkweli kwa vyama vya siasa vyote. Hata chama chetu pamoja na ukubwa kuwa chama tawala, lakini pale ambapo alikuwa anaona mambo hayaendi sawa, ananiambia Rais, nakwenda kuwaambia kwamba sasa mnayoyafanya haya hayako sawa. Lakini hivyo hivyo na vyama vya upinzani anakuwa anawaambia ukweli. Wakati mwingine wanamkasirikia, kama alivyoshadokeza Jaji Mutungi kwamba alipokwenda kule CUF kutaka kufanya uhakiki wakamfungia kabisa na mlango asitoke, lakini bado alisisitiza kwamba lazima tufanye uhakiki, kwa sababu umuhimu wa uhakiki ni nini? Iko sheria ya kuandikisha vyama, lazima uthibitishe idadi ya wanachama uliokuwa nao, na idadi ile inahakikiwa. Lakini wakati mwingine pia ni lazima kufanya kila wakati, kwa sababu baadhi ya vyama wanachama wanapungua tu. Nakumbuka kulikuwa na rafiki yangu mmoja alikuwa na chama alikuwa yeye na mkewe, ndio chama chenyewe.
Wana idadi ya watu hivi. Kwa hiyo hilo ni moja ya sifa moja kubwa, kwamba alikuwa mkweli, alikuwa jasiri, na katika kufanya hivyo hakuwa na upendeleo. Ndio nataka kulithibitisha hilo. Ndio maana katika kipindi hicho alichokaa miaka 8, katika kipindi nilichokaa naye mimi mpaka tumefanya mabadiliko ya uongozi, ametusaidia sana kujenga demokrasia ya vyama vingi katika nchi yetu. Kwa hiyo ustawi uliokuwepo katika shughuli za siasa nchini huwezi ukauzungumza bila kumtaja marehemu. Ametoa mchango mkubwa, amelisaidia sana taifa letu. Kwa hiyo leo tunapoomboleza kwa namna hii, ni uombolezaji unaomstahili kwa mchango aliyoutoa kwa taifa letu. Baada ya kusema hayo, niwaombee familia moyo wa subira na ustahamilivu. Kifo kimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Kila mmoja wetu lazima aondoke, hakuna atakayeishi milele. Swala ni lini, saa ngapi na kwa namna gani. Yobakia sote tujumuike kwa pamoja kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aipokee roho yake na kuihifadhi mahali pema peponi. Amin.
Asante sana Mheshimiwa Rais mstaafu.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.